Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo amechimba kisima katika soko la Kilombero lililopo mkoani Arusha, lengo ikiwa ni kuwasaidia wananchi hao ambao wamekuwa wakiteseka na adha ya upatikanaji wa maji, ikiwemo katika soko la Kilombero, stendi pamoja na vyoo ambavyo wamekuwa wakivitumia kwa kipindi cha muda mrefu. Gambo amesema kwamba ameamua kutumia fedha zake mwenyewe kwa ajili ya kuwasaidia wananchi hao ambao mara kadhaa wamekuwa wakiteseka kutokana na ukosefu wa maji.
Nakumbuka tulikuja siku za nyuma, viongozi wenu wa soko la Wamachinga la Kilombero walitupa changamoto nyingi. Moja ya changamoto walitupatia ilikuwa ni changamoto ya maji. Mlisema mnapata maji kwa gharama kubwa na mnauziwa na watu mbalimbali. Kwa hiyo mkaleta maombi ya kuweza kuchimbiwa kisima. Lakini pia mlipatia changamoto ya sola. Mlisema mna changamoto pia ya umeme, mnalipa gharama kubwa sana kwenye umeme. Kwa hiyo mlitegemea pengine mngepata sola ingesaidia kupunguza gharama, kwa sababu wafanyabiashara wanachanga fedha nyingi sana. Lakini pia mlituambia changamoto ya miundombinu, na hata nimepita leo ndani nimeona miundombinu yetu kwa kweli bado haiko vizuri. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa sana ya kufanyika. Mvua ikinyesha hapawezi kuingilika wala hapapitiki, hata biashara mnafanya katika mazingira magumu sana. Lakini pia mliniambia changamoto ya mikopo, mna changamoto kubwa ya mikopo mbalimbali katika biashara zenu. Kwa hiyo na wenyewe pia ni moja ya shida ambazo mlituambia. Sasa tumesema tuanze na shida moja moja. Leo tumeanza na changamoto ya kwanza, changamoto ya maji. Kama mnavyoona leo tunachimba hapa kisima ili tuweze kuondoa changamoto ya maji. Lakini shida tuliyokutana nayo maeneo ambayo tumeshachimba visima tayari, bado unachimba kisima lakini bado wenyewe kwa wenyewe mnaanza kuuziana maji kwa gharama kubwa, na mwisho wa siku hata ule msaada ulioletwa unakuwa hauna maana. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba viongozi wenu mtashirikiana kupitia kamati zenu na wafanyabiashara ili maji haya yaliyokuja sio maji ya biashara, hayajachukuliwa mkopo mahali popote, ni maji ambayo mmesaidiwa ili kuweza kuwaondolea wananchi changamoto ya kutumia maji gharama mbalimbali. Kwa hiyo kama kuna gharama yoyote, labda iwe ni gharama ya kuchangishana kwa ajili ya kununua luku ili muweze kuweka umeme na muweze kutumia, na tunategemea gharama itakuwa ndogo na itakuwa nafuu. Mlituambia pia hata kwenye vyoo kuna changamoto kubwa ya maji, hata hamwezi kutumia vyoo vizuri. Ni imani yetu kama maji yanayoweka hapa yataunganishwa mpaka kwenye vyoo ili changamoto hiyo iweze kupungua, lakini na wananchi pia waweze kutumia vizuri zaidi. Lakini jambo la pili pia ambao mlituambia ni kuhusiana na miundombinu. Mimi niwahakikishie tutakwenda kukaa na mkurugenzi wa jiji, Mheshimiwa diwani yuko hapa, mwenyekiti wa serikali za mitaa, tutakwenda kushirikiana ili tukatafute fedha na tuweze kuweka miundombinu, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan alivyotoa maelekezo ya kujenga na kutenga maeneo ya wamachinga, alitaka wamachinga wawe na maeneo mazuri, maeneo safi, maeneo salama na yenye miundombinu yote inayotakiwa. Ile soko letu tukiliangalia bado halijakidhi viwango, kuna changamoto bado kubwa nyingi ambazo lazima tukazisemee na zikafanyiwe kazi ili maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan yaweze kutimia. Lakini la mikopo nimeongea hapa na Mheshimiwa diwani. Katika jiji letu la Arusha, Daktari Samia ametuwekea utaratibu mzuri sana. Tuna kiasi cha fedha kisichopungua bilioni 6 kwa ajili ya kukopesha vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Na hapa karibuni ulitangazwa utaratibu, naambiwa wafanyabiashara wengi mlianzisha vikundi na mliweza kuomba. Lakini kubwa zaidi, tunakwenda kutekeleza miradi ya kimkakati, miradi ya kisasa. Tunakwenda kujenga soko jipya kabisa la kisasa hapa Kilombero. Tenda imeshatangazwa, mkandarasi amepatikana, na wakati wote atakuja site kujenga soko ili tujenge soko ambalo linaendana na hadhi ya jiji la Arusha. Tunakwenda pia kujenga soko la kisasa kwa Mlomo, sehemu maarufu kwa ajili ya nyama ya mbuzi. Lakini pia tunakwenda kujenga na stendi ya kisasa ya jiji la Arusha. Tenda imeshatangazwa, wapo kwenye hatua za mwisho za kupata mkandarasi. Kwa Daktari Samia Suluhu Hassan anawapenda watu wa Arusha na anafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Naomba tumpigie makofi.
Namba 68 oye! Mbunge wetu Mrisho Gambo oye! Kwa majina naitwa Evelyn Paul Shirima, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Levolosi. Niko hapa nikimwakilisha Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo, ambaye ndio mwenyekiti wa mtaa huu. Awali ya yote tunapenda kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa jambo hili ambalo amelifanya la kuweza kuleta maji katika eneo hili la soko nane. Tunapenda kumpongeza sana kwa sababu ameweza kuzichukua changamoto za wananchi na kuzileta katika soko hili na kuweza kuleta maji katika soko hili. Tunampongeza sana. Binafsi ninaweza kusema kwamba mradi huu utawasaidia sana wajasiriamali wa soko hili, kwa sababu hapa ni wafanyabiashara wa aina mbalimbali, kuna mboga, matunda ambao wataweza kutumia maji haya kujikidhi katika mahitaji yao ya kila siku.
Langu naitwa Agustino Matemu, ni diwani wa kata ya Levolosi. Napenda kumshukuru sana mbunge wetu Mrisho Mashaka Gambo, ametuletea changamoto hiyo anatukabidhi, ametuletea kisima cha maji, alishatuletea kule upande wa pili, sasa ameamua kutuletea hapa.
Mshikie simu hapo, mshikie hapo, mweke hapo. Hapo.
Ndio tatizo lililokuwa tunatukabili. Naombeni mumpe ushirikiano. Ameamua kuja, ameweka nguvu hapa. Leo hii tunapata maji na hatutanunua maji tena. Mgambo, Mgambo oye! Mama Samia safi! Asanteni sana.
Jina lako? Jina.